Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadharu dhahira al-ithmi wa batina, acheni madhambi ya wazi na madhambi ya siri, madhambi ya dhahiri na madhambi ya siri, acheni. Sijekuwa unaacha yale yanayoonekana kwa kukimbia aibu ya watu, lakini siri ukiwa mwenyewe faragha unafanya vitu vyako. Yote mbele ya Allah ni sawa sawa. Wadharu dhahira al-ithmi wa batinahu, acheni madhambi ya dhahiri na madhambi ya siri. Innal ladhina yaksibuna al-ithma, hakika ya watu wanaochuma madhambi, sayujzauna bima kanu yaqtarifun, kwa hakika watalipwa tu hayo wanayoyachuma. Mbele ya Allah hakuna siri. Wewe ukifanya siri mbele ya Allah linakuwa ni la dhahiri, na ukifanya dhahiri ni dhahiri vile vile. Kwa hiyo chochote utakachochuma hapa utakuja kulipwa ulichochuma. Wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, wala musile vichinjwa ambavyo vilipochinjwa havikutajiwa jina la Allah juu yake. Wa innahu lafisq, tambueni huo ni mzoga, huo ni uchafu, haifai kula kitu hicho. Utafurahia mwenyewe, lakini mbele ya Allah umekula kitu kichafu. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, mashaitani huwa wanawapa maagizo vipenzi vyao ili wajadiliane na nyinyi. Kwa hiyo kuna mijadala mirefu, hawa wanapinga hichi, hawa wanakitetea. Kwa hiyo wateteaji wa vitu visivyo sawa wanapewa maagizo na shaitani. Wa inna shayatina, na hakika mashaitani, la yuhuna ila awliyaihim, huwa wanapeleka maagizo kama wahai kwa vipenzi vyao, watu wanaowatii, liyujadilukum, ili wajadiliane na nyinyi. Mijadala lengo lake nyinyi kama mnawalingania kufuata haki, na wao wanakulinganieni nyinyi kwenye batili yao. Sasa ikiwa watashinda wao wafuasi wa sheitani, wa in ata'tumuhum, mkiwasikiliza wanayokulinganieni nyinyi, mkiwafuata wao, innakum la mushrikun, mtakuwa nyote washirikina. Wewe ukilinganiwa na mshirikina ukakubaliana naye ukayaona mambo yake ni ya sawasawa, basi wewe na yeye mko sawa sawa katika huo ushirikina. Aw man kana maitan fa ahyainahu, hivi mtu aliyekuwa kafa tukamuhuisha, aliyekuwa maiti halafu sisi tukamuhuisha. Waja'alna lahu nura, halafu baada ya kumuhuisha tukamjalia nuru. Alikuwa kizani, sasa anaona. Yamshi bihi fi nnasi, nuru hiyo tunayomjalia anaitumia anapotembea kwenye mazingira ya tofauti za watu. Tuliyemhuisha na kumpa nuru, kama mathaluhu fi dhulumati laisa bikharijin minha, anakuwa sawasawa na mtu aliyebaki kwenye viza na hawezi kutoka huko vizani. Kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun, kama hivi ndivyo walivyopambiwa makafiri matendo yao mabaya waliokuwa wanayafanya. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, kama unavyoona hapa Maka Muhammad, hii ndo kawaida tangu huko nyuma. Wakadhalika, yani kama hivi unavyoona wewe sasa hivi, ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, kwenye nchi zote tangu huko nyuma tunawajalia wale wakubwa wake, viongozi wake, ndo wakoseaji wake, ndo wabaya wake. Wale wanaopenda kukaa juu ndo wanakuwa wabaya, ndo sunna tangu huko nyuma.
Liyamkuru fiha, wanapewa mtihani wao huo mgumu ili wafanye vitimbi kwenye hizo nchi zao au miji yao. Wama yamkuruna illa bi anfusihim wama yashurun, lakini hakuna wanayemfanyia hivyo vitimbi na njama, ila vitimbi vyao na njama zao zinawarudia wenyewe bila wao wenyewe kujua. Tunaondokea kwenye aya ya 120 hapo, wadharu dhahira al-ithm wa batinahu, acheni kufanya makosa ya dhahiri na makosa ya siri. Wadharu dhahira al-ithmi wa batinahu, ay maana yake uturuku al-maasi, acheni kufanya mambo ya kumwasi Allah, acheni maasi dhahiraha wa batinaha, maasi ya dhahiri na maasi ya siri, yote ni sawa sawa, acheni kuasi. Wasirraha wa alaniyataha, siri na dhahiri ni sawa sawa. Qala Mujahidun, amesema mwanachuoni Mujahid kwenye aya hii, hiya almaasiyatu fi sirri wal alaniya, dhahir na batin inamaanishwa hiya hayo, almaasiyatu ni maasi anayofanya mtu fi sirri, anapokuwa katika faragha, yuko kwenye siri yake, wal alania, na yale yanayofanywa hadharani na watu wakajua wakaona. Kwa hiyo batin ndo hiyo siri na dhahir ndo inakuwa hiyo alania. Allah amekataza kufanya makosa. Usijifanye mjanja ukatengeneza mazingira ya kutokuonekanwa na watu, lakini aliyewaumba watu anakuona. Makosa yanabaki kuwa ni makosa tu, hata kama anayeyafanya ni mtukufu, yataendelea kubaki kuwa makosa. Kwa hiyo acheni makosa yote, makubwa makubwa, madogo madogo, ya siri, ya dhahiri. Kwa hiyo Mujahid kasema dhahiraha wa batinaha, bimaana almaasiyatu fi sirri wal alania, ni maasi yanayofanywa siri na yale yanayofanywa dhahiri. Wakala Suddi, mwanachuoni mwingine Suddi ametafsiri wadharu dhahira alithma wa batina, yeye kasema tafsiri yake dhahiruhu, haya maasi ya dhahiri, azina ma'al baghaya, ni zina mtu anayofanya na wanawake malaya. Leo kachukua huyu, leo huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu. Hayo ndo maasi ya dhahiri alivyotafsiri Suddi. Maana fawahisha, machafu, mara nyingi hutafsiriwa ni yale matendo ya kimahusiano, zinaa, liwati na nyinginezo, ndo fawahisha. Sasa Suddi kasema dhahirul ithmi wa batinuhu, maana yake dhahiru hii ni azina ma'al baghaya, zina ile inayofanywa fawahisha kwenye majumba ya starehe au maeneo nyeti, kwa mtu kuchukua wale wahuni wahuni wanaopenda kujiuza. Wa batinahu, na siri, maasi ya siri, azina ma'a sadaiqa wal akhdan, ni zina inayofanywa na wale wapenzi waaminifu au wanawake waliowekwa kinyumba. Utamkuta mtu na mpenzi wake mmoja kama wanavyosema wenyewe, mpaka wewe utakuwa huna mashaka naye, utasema huyu mkewe, lakini hawajafanya uhalali wa mahusiano yao. Kwa hiyo hayo yanakuwa ni maasi ya siri kwa mujibu wa Suddi. Allah anasema yote miache, msitengeneze mazingira ya kuhalalisha maasi yenu kwa kuwa mmeyaficha, watu hawaja kushtukieni. Mbele ya Allah aliumba watu wanajua kila kitu. Kwa hiyo kama ni makosa acheni tu.
Innal ladhina, hakika ya watu ambao yaksibuna al-ithma, wanachuma madhambi. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yaksibuna al-ithma, wanachuma madhambi, sayuzauna bima kanu yaktarifun, kuna siku wapo mbele watakuja kulipwa yale wanayoyachuma. Yani innal ladhina yaksibuna al-ithma, hakika ya watu wanaochuma dhambi, wal maasi, na wakafanya maasiya, wayatuna ma harrama Allah, wakayafanya yale ambayo Allah ameyakataza. Sayalqauna fil akhirati jazaa ma kanu yaksibun, wakishamaliza raha zao hapa duniani, akhira watakuja kukuta malipo ya kile ambacho duniani walifanya. Kwa hiyo unafanya kwa raha zako duniani, huna wasiwasi, lakini ukishaondoka hapa duniani unaona matokeo ya kile ambacho duniani ulifanya. Wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, inarudiwa tena, tumeshasoma huko juu. Hapa Allah anakariri tena kuonyesha uzito wake. Wala musile, wala taakulu, wala musile, mimma, katika vitu ambavyo, bimaana vichinjwa, lam yudhkar ismullahi alayhi, vilipochinjwa havikutajiwa jina la Allah, musile vitu kama hivi. Maswali tena yanaibuka mengi, mengine hata jawabu tunashindwa kutoa. Wasema sasa wale kuku wa Brazili vipi? Ng'ombe je, ile nyama inokuja kutoka Ulaya na hivi hivyo vingine hatuwezi kujua uhakika wake. Ulaya nako Waislamu wako, kama walichinjwa au walipitishwa kwenye mashine hatujui, lakini Allah anasema musile vichinjwa ambavyo vilipochinjwa havikutajiwa jina la Allah. Generally iko hivi. Wala taakulu, wala musile, mimma, katika vichinjwa ambavyo lam yudhkar ismullahi alaihi, havikutajiwa jina la Allah vilipochinjwa, havikuchinjwa kwa jina la Allah. La taakulu ayuha almu'minun, musile enyi waumini, mimma dhubiha, katika vinyama vilivyochinjwa, lighairi llahi, si kwa ajili ya Allah, musile. Au dhukira ismu ghairi llahi, au vilipochinjwa lilitajwa jina lisilokuwa la Allah. Watu wamechinjia miungu yao wakataja majina ya miungu yao, nyie mkala. Vitu kama hivyo hamruhusiwi. La taakulu, musile, ayuha almu'minuna, enyi waumini, mimma dhubiha lighairi llahi, vichinjwa vilivyochinjwa si kwa ajili ya Allah, musile. Au dhukira sma ghairi llahi alaihi, au vilichinjwa kwa kutajwa jina lisilokuwa la Allah. Wamechinja pengine wakasema bismillati, tunachinja mnyama huyu kwa jina la Lata. Wanaochinja kwa aina hiyo nyama zao msile. Kalladhi yadhbahu au yudhbahu lilauthani, kama wale wanyama waliokuwa wanachinjwa kwa ajili ya masanamu pale Maka. Waumini wamekatazwa nyama zile wasile. Wa innahu lafisqun, hii ni uchafu, ni najisi kama najisi nyingine tu, nyinyi waumini msile. Innal akla minhu, hakika kula kwenu vitu vya aina hiyo, nyama za aina hiyo, la maasiyatun wa khurujun an taati llahi, mukila nyama hizo mnakuwa mmemuasi Mola wenu na mmetoka kwenye taa yake. Kakuagizeni jambo alafu mkakataa kutekeleza, hukumu yenu ndo hiyo, nyinyi mnakuwa mafasik. Kitendo cha kula kitu ulichoambiwa usile, wewe umetoka kwenye taa ya Mola wako. Wa inna shayatina, na hakika ya mashaitani wale wa kibinadamu na wa kijini wote wanaingia hapo. Wa inna shayatina, na hakika ya mashaitani, la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, huwa wanawaagiza wafuasi wao Wafanye mijadala na nyinyi, wajadiliane na nyinyi kwenye masala yanayotaalaki na haki. Maana yake ni kwamba wa inna shayatina, na hakika ya mashaitani, la yuswasuna, wanatia wasiwasi, ila almushrikina, kwa washirikina, auliyauhum, ambao ndio wafuasi wao. Wasiwasi wao ni kule kuwahamasisha jambo la shari, wakawapambia lionekanwe ni kheri, au wakawaharibia jambo la kheri, wakatia wasiwasi kwenye nafsi zao, wakalichukia wao, wakaliona la shari. Ndo wasiwasi wenyewe. Mashaitani huingiza wasiwasi katika nyoyo za washirikina, ambao hawa washirikina auliyauhum ndio wafuasi wa shaitani. Kwa hiyo mashaitani wanawapa maagizo wafuasi wao fi dalali, katika upotevu, limujadalati almu'minin, ili hawa washirikina ambao wafuasi wa shetani wanapewa uwezo wa kujadiliana na waumini. Ndio maana wanakuja na zile idea kama tulizopitia huko nyuma. Nyinyi mnadai mnamwabudu Mola wenu mmoja Allah, na mnasema mnamheshimu na kumpenda na mnamtii. Mbona alivyoua mwenyewe hamli, munathamini mnavyoua nyinyi? Yani nyinyi ndo bora kuua kuliko yeye. Shaitani hutia vitu kama hivyo kwa wafuasi wao. Alafu panafunguliwa open discussion, watu wanashindana kwa uwezo wa akili ya kuzaliwa, sio hoja au dalili za kitabu ambazo ni hoja za kisheria. Akili ya mtu anamkamata, anamdhibiti binadamu mwenziwe kwa hoja mpaka anamshinda, alafu anafurahi, nimeshinda, nimemweza. Kwa hiyo mashaitani ndio wanaotia maagizo kama hayo ya wasiwasi kwenye nyoyo za washirikina ambao ni wafuasi wao, wafanye mijadala, washindane kwa akili ya kuzaliwa na waumini. Inawezekana kweli kwa akili mshirikina akawa ana akili, anajua kutumia vizuri akili yake kuliko mtu muumini, na inawezekana akamshinda kwa hoja kwenye mazungumzo. Kwa hiyo kinafanyika hicho kitu, mashaitani huwa wanajenga hoja wakaziweka kwenye nyoyo za wafuasi wao washirikina, ili wawajadili waumini bilbatili, katika mijadala ya hoja zenye ubatili. Fi qaulihim, kwenye kauli yao, ataakuluna mimma qataltum, hivyo nyinyi waumini munakula vitu mnavyoua nyinyi, mmejitukuza sana nyinyi kuliko hata huyo Mola wenu. Ataakuluna mimma qataltum, nyinyi mnakula nyama ya viumbe mlivyoua nyinyi. Wala taakuluna mimma qatala Allah, hamtaki kula alivyoua Allah mwenyewe. Nyinyi ndo mmejiona bora kuliko huyo Allah. Mfano na mambo mengi, kwa kutumia vigezo vya akili, watu huwa wanaingia katika mkumbo, wakatengenezewa misemo, misamiati ikawakaa kichwani na wakawa wanaifanyia kazi, wakaishi kwenye batil na roho zao zimetulia, hawana woga, wanasema wako sawa, hawajakosea. Wao walikuwa na maana kusema ataakuluna mimma qataltum, nyinyi Waislamu mnakula vitu mnavyoua nyinyi, nyama mnazoua nyinyi mnakula. Wala taakuluna mimma qatala Allahu, yani almayita, hamli alivyoua Allah mwenyewe. Wanamaanisha mnyama aliyekufa mwenyewe kauliwa na Allah, huyu anastahiki zaidi kuliwa, huyu msafi zaidi kauliwa na Allah, Mola mlezi mtukufu, hana tatizo kula. Tofauti gani kwani aliyekufa mwenyewe na uliyechinja? Ndo yale yale. Vigezo kama hivi vya kimantiki ndo vinavyotumika kila mahala. Kiambia mtu wewe una maisha yote haya unazini, kuoa hutaki, kwani kuna tofauti gani kati ya kuoa na mimi nilokuwa sijaoa? Huyu mwanamke wazee wake wanajua kuwa yuko kwangu, watoto wetu wanaenda kwa bibi yao na babu yao.
Sasa mimi ninakosa gani? Maana wako Waislamu kama hao. Ushapeleka barua ya posa, unapewa mkeo. Haya, chukua tena, nenda kwa mwenzio. Mnazaa watoto mpaka watoto wanakuja kushuhudia harusi ya baba na mama yao. Huyu kapeleka maji, huyu kapeleka hichi, huyu kashika veli, huyu. Kwa hoja kama hizi tu za kipuuzi puuzi, kusema ni sawa sawa tu. Hoja kama ni dhambi ni kumuiba wazee wake hawajui, lakini huyu naye wazazi wake wanajua, kaka zake wanakuja nyumbani, dada zake tunashirikiana vizuri. Kwa hiyo kuna dhambi gani? Kwani kufunga ndoa, kufanya hutuba ya ndoa na kutokufanyika ile hutuba, jambo si ndo lile lile tu? Akili ya mtu inamtuma kwamba hajakosea, yuko kwenye utaratibu, ni jambo la kimaumbile. Kwa hiyo mambo yote yanaharibiwa, watu hawataki kufata utaratibu kwa sababu mambo ya upotovu yanawapiga debe wake mashaitani. Werevu sana wa kujenga hoja, wanafungua mijadala, alafu waumini waliokuwa wana udhaifu wa kiimani au elimu yao, maarifa yao kwenye dini ni madogo, wanaingia katika makosa bila ya wao wenyewe kujua. Msingi ni huo. Kwa hiyo Allah amekataza, chungeni sana kama waumini, msifanye makosa ya dhahiri wala ya siri. Fateni utaratibu mliowekewa, jitahidini msifanye makosa. Makosa yanayoepukika achaneni nayo. Wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, wala musile katika vichinjwa ambavyo havikutajiwa jina la Allah vilipochinjwa, au vilitajwa jina la asiyekuwa Allah vilipochinjwa. Wa innahu lafisqun, kufanya hivyo ni uasi kama uasi mwingine, ni ufasik kama ufasiki mwingine. Wa inna shayatina, na hakika ya mashetani, la yuhuna ila awliyaihim, huwa wanaweka maagizo kwa vipenzi vyao, wafuasi wao, liyujadilukum, ili wafanye mijadala nanyi. Na mara nyingine wao wanashinda kwa hoja, mukawakubalia kwenye mambo yao, mkafanya kama wanavyofanya. Lakini angalizo Allah katoa, wa in ata'tumuhum, mukijadiliana na watu washirikina halafu wakakuzidini hoja, mukayafanya waliokuambieni mufanye, mukawatii kwenye waliokuagizeni, innakum la mushrikun, nyote mnahesabika ni washirikina tu. Kama wao walivyo na nyinyi mtakuwa mko hivyo hivyo. We umetii agizo ukatekeleza analolifanya mtu mbaya, na we unakuwa mbaya tu. Kama unajua, kama hujui, we ni mbaya tu, ushaharibu. Maana kosa haliwezi kuwa limesafika, si kosa kwa sababu eti nimefanya sikujua, linabaki kuwa kosa tu. Kwa hiyo mkiwatii washirikina, na nyinyi ni washirikina pia. Wa in ata'tumuhum, mkiwatii mkayafanya yale wanaokuambieni mufanye, innakum la mushrikun, nyote na nyinyi mtakuwa washirikina tu. Yani wa in ata'tum haulai almushrikina, kama na nyinyi Waislamu mutawatii hawa washirikina, fi istihlali alharami, katika mambo yao waliozoea kuyahalalisha ya haramu yakaonekana halali, wasaadtumuhum, na mukawasaidia mkawapa ushirikiano, ala abatilihim, kwenye mambo yao ya batili, mambo yasiyokuwa ya sawasawa, mkashirikiana nao. Yeye ana kimada na wewe una kimada, anatoka auti na wewe unatoka auti, anafanya hivi na wewe unafanya. Hiyo ndo kushirikiana nao. Kama mtashirikiana nao mkawasaidia, innakum idhan mithluhum, nyote na nyinyi mnakuwa kama wao. Kama wamekosea na nyinyi ndo mnakosea pamoja nao. Matokeo yatakayowafika wao ndiyo yatakayokufikeni na nyinyi pia. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, Lianna man ittabaa ghaira Allahi taala, hii ni kwa sababu yoyote anayemfuata asiyekuwa Allah mtukufu. Kuna maagizo ya Allah wewe muumini unatakiwa uyatekeleze, na kuna maagizo ambayo Allah haridhiki nayo, hataki wewe utekeleze. Sasa yoyote anayefuata maagizo yasiyokuwa ya Allah fi dinihi, yakawa ni sehemu ya dini yake, sehemu ya maisha yake, faqad ashraka bihi, anakuwa akafanya ushirika na Allah, kamshirikisha Allah. Allah jambo hili alikukataza, alafu wewe ukalifanya bila ya woga, ukalikariri na kulikariri na kulikariri. Unatengeneza picha kwamba kama yuko mwingine mwenye nguvu kama Allah, yeye kakuruhusu. Umefanya kama ni mabosi wawili hivi, bosi huyu kakukataza ili jambo la kiofisi, lakini katika ofisi hiyo hiyo kuna bosi mwingine akwambia fanya bwana. Ndo maana yake. Wa min haqqi dhil basira fi dinihi, na katika haki ya mtu mwenye uoni wa moyoni katika dini yake, mtu anayejitambua, alla yaakula mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, anatakiwa asile kichinjwa ambacho hakikutajiwa jina la Allah. Mwenye kujitambua kwenye dini yake anatakiwa asile kitu ambacho kimechinjwa si kwa ajili ya Allah. Kaifa ma kana litashdidi alazim, hata kama atasisitizwa sana akafanyiwa tashdidi, si hoja, kwa sababu marafiki walomzunguka, jamii anayoishi nayo na mambo mengine yote iko hivyo, atakwepaje kula? Si hoja. Allah kaweka hiyo kwenye mazingira ya iktirari, utakufa kwa njaa, chengine huna, ndo unaambiwa ule kiasi cha kunusuru maisha yako, sio kwamba chengine kipo unacho ukasema ah, mambo na watu bwana. Sasa kama mambo na watu sawa sawa, usemi wako ni sahihi, ndo hoja za hao wenye kupeana wahi. Kama mambo na watu, Allah ndo kakuhukumu wewe, utakuwa pamoja na hao, si ndo mambo na watu eh? Ndio, shirikiana nao, lakini hao ndo watakaokuwa wenzio hapa na unakokwenda. Ukifufuliwa unafufuliwa nao, ndo mambo na watu. Kama unajielewa wewe, una miko, unatakiwa uchunge hili linafaa, hili halifai. Aya ifuatayo inasema awaman kana maitan fa ahyainahu, hivyo mtu aliyekuwa maiti kafa, fa ahyainahu, tukamhuisha. Kufa hapa sio kufa kwa kutolewa roho, ni kufa kwamba alikuwa hana imani. Mtu kafiri ni sawa sawa mfano wake na mfu, na mu'min ndo anakuwa yuko hai. Sasa hapa Allah kazungumza lugha ya mfano, fumbo. Awaman kana maitan fa ahyainahu, hivi aliyekuwa mfu tukamuhuisha. Waja'alna lahu nuran, baada ya kumuhuisha tukamjalia nuru. Kama alikuwa yuko kizani haoni, tukamjalia nuru ya kuonea. Yamshi bihi fi nnasi, nuru hiyo akaitumia kupita nayo, kutembea nayo kwenye misongamano ya watu. Anatembea, anashirikiana na watu, lakini yeye hayuko kizani, ana nuru, anaona. Tukamjalia nuru, anaendea nuru hiyo kwa watu. Kama mathaluhu fi dhulumati laisa bikharijin minha, je, huyu aliyekuwa mfu tukamuhuisha kizani tukampa nuru, anakuwa anafanana na yule ambaye yuko kizani, hawezi kutoka huko kizani? Kapewa nuru, alikuwa kizani lakini kapewa nuru, sasa anaona. Huyu atakuwa sawasawa na aliye kizani, kiza ambacho hawezi kutoka? Hawawi sawasawa. Aliye kweupeni na aliye kizani ni tofauti. Kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun, Basi hivyo ndivyo walivyopambiwa makafiri mambo yao waliokuwa wanayafanya. Shekhe anasema kulitokea tukio, ndo Allah akaleta aya hii, awa man kana maita,